Umekuja kufanya nini nyumbani kwetu? Sipo hapo kwa ajili yako tafadhali Fiona, naomba ujiheshimu. Yaani umekuja kunitukana nyumbani kwetu? Hivi we Victor, una adabu kweli wewe? Eh? Kwanza umeingiaje humu ndani? Huoni haya? Naomba utoke, sikutaki. Yaani sikutaki. Au sio? Naomba utoke kwetu. Toka kwetu kama sijakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Naomba utoke kwetu. Wow, jamani baby, umekuja. Karibu. Mpenzi, ngoja nikakuitie mama. Huyu hapa ni dada yangu. Fiona, hautanikaribisha nikae, mimi ni shemeji yako ujue. Victor, nilijua ni mchafu lakini sio kwa kiasi hichi. Kumbe na mdogo wangu mna mahusiano. Alafu ulivyo una haya, unakuja hadi hapa nyumbani. Na unajua kabisa nilikuwa na mahusiano na wewe. Ina maana Victor, umeamua kutembea na mimi na mdogo wangu. Kwa taarifa yako, huu uhusiano wenu inabidi ufe mara moja. Fiona, umechanganyikiwa? Kwa nini unanipiga kibao? Eh? Kosa langu hapo ni lipi? Kumpenda mdogo wako? Mimi nampenda mdogo wako kweli na nataka nimuoe. Kuhusu swala kwamba mimi na wewe tulikuwa wapenzi, hilo halinihusu na wala sitaki ajue chochote. Wewe ndo umechanganyikiwa. Yaani tena umechanganyikiwa haswa nakwambia. Hey, utalijua kama mimi ni Fiona. Hapo umegusa pabaya. Acha wivu akijenga Fiona, au kwa sababu wewe hauna bahati unataka mumuumize mdogo wako kwa nini? Tunapendana sisi, naomba tuache. Mama naye hamalizi, ila anashuka sasa hivi. Vipi? Mbona nimekutana na Fiona hapo juu anapanda kwa hasira, mmekorofishana nini? Maana dadangu namjua. Usikute kasha kuuzi. Yaani dadangu, wewe niachie tu mimi. Samahani, najua amesha kuongelesha vibaya. Usijali mpenzi, mbona mimi naelewa. Lazima mlinde mdogo wake. Yaani dadangu ndo alivyo. Muda wote na hasira. Ni historia ndefu kwa kweli. We mzoe tu kwa kweli. Karibu mwanangu, karibu nyumbani. Mama, kama nilivyokuambia, huyu anaitwa Victor, ni mpenzi wangu. Asante mama, shikamoo. Marahaba mwanangu. Karibu nyumbani. Lisa ameniambia kukuhusu. Umemjuaje huyo mwanaume wewe? Sio sasa da Fiona. Sitaki, sitaki, sitaki kisirani chako. Huko huko niache na maisha yangu. Kuhusu nimemjuaje huyo mwanaume haikuhusu. Naomba uniache, sitaki ushauri. Sitaki. Kuna siku moja utanielewa mdogo wangu Lisa. Na utaamini kwamba nilikuwa na upendo na wewe. Umemjuaje Victor wewe? Alafu da Fiona, nimeshaongea na mama, ameshanikubalia kila kitu. We ni nani ukatai? We ni mzazi wangu. We ujiulizi kwa nini sijakushirikisha? Dadangu unagubu sana wewe. Dada ni unagubu. Yaani ile huna wivu wewe. Kisa kwako kumebuma, kwa wengine sitaki. Kukubali? Kukubali nini? Naolewa. Unaolewa? Hivi unajisikia wewe? Unaolewa na nani? Na huyu mwanaume? Vipi kuhusu chuo? Kwani mimi ndo nitakuwa wa kwanza kusoma chuo huku nimeolewa au? Mbona wapo wengi? Labda mimi sio dada yako. Hauolewi Lisa, hakuna atakaye kuoa. Hauolewi. Kisa una nuksi, una gundu, unafikiri kila mtu yupo kama wewe eh? We ni nani kuniambia nisiolewe? Naolewa tena na mwanaume ninayempenda, wala hata sijamforce, amekuja mwenyewe na atafuata taratibu zote na atanioa. Umekaa hapo unaangalia bibi. Muone kwanza, wivu tu. Mpaka sasa hivi hujalala, kwa nini?
Naona umepokea ugeni leo na wala hata kutaka kunishirikisha. Huyo aliyekuja ni nani?
Huyo ni mchumba wa mdogo wako Lisa.
Unamjua vizuri lakini?
Kwa nini unaniuliza? Wewe unamjua?
Tena sana, namfahamu vizuri. Huyu ni Victor mama, ambaye nilikuwa nakueleza kila siku. Huyu ndo alikuwa mpenzi wangu.
Nini? Wewe unasema ukweli Fiona?
Nasema ukweli mama. Na nimeongea naye, maana nimemkuta hapo chini. Naona ameamua kuiumiza familia.
Huyu kijana ni mshenzi eh? Anapata wapi nguvu za kuja hapa? Yaani ni mpumbavu, sijapata kuona. Tena Lisa amsahau mara moja, sitaki kumsikia. Ina maana ametoka na wewe na mdogo wako na bado anapata nguvu ya kuja hapa nyumbani na kujitambulisha, akisema kwamba anataka kumuoa Lisa kwa sababu anampenda sana.
Nadhani Lisa alijui hili. Ungejaribu kuongea naye kwa sababu ni mama yake, labda anaweza kukusikiliza.
Tena naenda kuongea naye sasa hivi. Huyu kijana ni mshenzi, amfai, mpumbavu mmoja huyu.
Mama, sio sasa. Sitaki ushauri wowote. Najua dada Fiona ameshakuja huko chumbani kwako kukueleza ujinga. Sitaki. Huyo ni mwanaume ninayempenda. Yaani sitaki ushauri, sitaki maelezo, yaani sitaki kuongea na mtu. Kwanza nataka kulala.
Ya kupasa unisikilize vizuri Lisa. Yule mwanaume aliyekuja hapa nyumbani anaitwa Victor. Na huyu mwanaume alishawahi kutoka na dada yako. Kwa hiyo Victor ametembea na wewe na dada yako, na anapata nguvu za kuja hadi hapa nyumbani wakati akilijua hilo.
Na wewe ukamwamini? Mama, unamwamini Fiona? Unajua kabisa Fiona yule kachanganyikiwa. Yaani kachanganyikiwa na hawezi kukubali mimi nikaolewa. Lakini mimi naolewa. Sitaki kusikia sijui nini wala, yaani maneno ya Fiona ni ya uongo. Sitaki kumsikia mtu yote ananishauri.
Sasa kama mimi ni mama yako, hautoolewa.
Hii nyumba mmeanza chokochoko. Hamtaki kumwona Lisa akiwa na furaha kidogo. Nilijua tu. Wewe upendo wako upo kwa mwanao Fiona, lakini sio mimi. Ila nakuhakikishia Victor lazima nioe. Hivi unaweza kuamini Lisa na Victor ni wapenzi? Tena Victor alivyo na haya, amekuja hadi nyumbani. Lisa amekuja kumtambulisha Victor kwa mama, anataka muoe. Hii dunia kumbe ni ndogo hivi. Hey, mama yangu. Ndio hivyo yule mwanaume alivyokuwa hana haya, kaweza kufanya haya yote.